Juzi aliojiwa mamake Diamondplatnumz aliulizwa kwamba Diamond amekuletea mwanamke ambaye anaitwa Zuchu, unamfahamu? Mama DANGOTE akasema mimi simfahamu kwa sababu hajaniletea kama mwanamke, hajanitambulisha kama mama, mimi ndio mwanamke wangu huyu hapa. Alichokifanya Mama DANGOTE, watu wengi wanamlaumu kwa nini amkane Zuchu wakati anamwona Zuchu kuna Diamond katika mitandao ya kijamii.
Kwa sisi wa mama huwezi ukahalalisha kitu ambacho sio cha ndoa. Huwezi ukasema mke wake sijui, huwezi kusema hivyo. Utasema mimi sijamtambua, kwa sababu ni kweli ukiangalia bado hajaposwa wala hajaolewa bado. Hata mimi kwa watoto wangu mtu akiniambia mtu fulani mkweo, nitasema sio, hata kama namjua yuko na mtoto wangu, nitasema sio mkwe wangu. Kwa sababu gani? Hajaolewa. Sio mtu aliyeolewa ndo unasema kweli mkwe wangu, lakini hajaolewa. Na wale wengine walopita wote si walizaa naye, wazazi wenzio wanaitwa, sio wake zake. Kwa hiyo ana haki ya kusema hivyo. Kama yeye mama kasema msanii, si ndio? Kasema msanii wake. Kwa mama huwezi ukafagilia ukasema ndio girlfriend wake sijui nini. Hapana, kasema ukweli wake.
Watu wanasema Zuchu sasa atakuwa anajisikia vibaya Zuchu.
Hawezi kujisikia vibaya yeye mwenyewe. Zuchu anajua hilo, kwa akasema sawa, akasema haki. Kwa mtoto mwingine pale pale angeanza kupiga vijembe, oh kanikataa sijui kanini. Kwa nyinyi ambao hamuelewi, lakini Zuchu anajua kama bado yeye hajapelekewa posa, bado hajawa mke, na siku ikiwa tayari basi tutaona tu. Hakuna tatizo juu ya hilo.
Lile swala la Haji Manara kusema hajawahi kuzini tena mke wake na mwanamke wake mpya amewekeana mipaka kwamba asizini mpaka waoane. Unaweza ukaliamini?
Naweza kuamini. Naweza kuamini. Inawezekana labda alikuwa nao wengine, kwa yule akaona bora asifanye hicho kitu.
Kama mwanamke kashaanza kufanya mambo fulani hivi, nafikiri anaweza kuvumilia.
Inawezekana, kwani kucheza ndo kuingia ndani. Saa ingine unaweza ukacheza ukajishembendua, lakini ndani hujafika bado. Muda unakuwa bado muda muafaka. Hiyo inawezekana, mimi simkatalii. Inawezekana kuwa yule bado hajatembea naye, anamsubiria mpaka siku ya muoe. Hilo inawezekana. Kwani kuwaona wote, watu wangapi tunawaona wote na kumbe hawako wote? Wengi tu wako hivyo. Hilo swala mimi hata sijalikataa. Alivyosema hajazini naye, anamsubiria mpaka amuoe. Sasa si kauli yake mwenyewe? Kweli mtu anaweza akatoa ulimi akatia puani? Basi ndio yake mwenyewe, kasema ukweli wake. Kama muongo muongo yeye.
Kungwi bana, mimi nakushukuru kwa muda wako. Waambie watu ambao wanatamani maybe wanaamini kwamba kuzirudisha zile nanili haiwezekani. Kuna wengine wanaamini kwamba da nishazaa tena. Mimi ni miongoni mwa wanaume ambao naamini mwanamke akishazaa kuisha habari yake. Haiwezi kuwa mtamu kama mara kwanza. Hebu
Sasa nikupe siri. Mwanamke aliyezaa ni mtamu kuliko wale ambao hawajazaa. Wallahi ladhim. Kwa sababu gani? Tayari mishipa inakuwa ishafunguka, ishafunguka kupokea vitu. Inakuwa imeshafunguka kupokea vitu kamili kamili. Wale ambao hawajazaa, yani bado wadogo hawajazaa, inakuwa bado haijafunguka kupokea vile vitu. Unajua maji yanapokewa na kisima ambacho kiko tayari. Sio kisima kimechimbwa tu juu juu, maji yatatoka wapi? Kisima kilichochimbwa ndio maji huwa yanakaa. Niwaambie, nikupeni habari zenu watoto wangu wazuri. Aliyezaa muogope sana, anakuwa mtamu kuliko kitu chochote. Mwanamke alozaa. Na mwanamke alozaa ndo anajua mbinu za kufinya, za kubana na kubanua, anazijua. La tena nakwambia ukweli hivyo. Oh, niulize mimi.
kwa single mama tusiwachukulie poa.
Yaani mwanamke alozaa muogope sana, na ndio maana anapendwa na wanaume wengi. Mwanamke alozaa utasikia, kazaa juzi bwana, ndio nataka nikakae na mke wangu. Si unajua katoka 40, hebu niambie manake nini? Katoka 40 ina maana tayari mtamu. Kasharudi. Unajua mwanamke anapozaa anatanuka. Akimaliza kuzaa kitu kinarudi kuliko mwanzo. Anarudi vizuri tena sana. Sasa akishajua kujiconfiguration ndo kabisa kuna setting anatakiwa azitengeneze. Basi inakuwa balaa moto. Yaani mtu akitoka 40 tu, akitoka kuzaa, ndio maana Wapemba unaambiwa mtoto akipewa mimba, akishazaa anapewa mtoto mwingine kwa sababu ya utamu. Anakuwa mtamu hatari.
Pemba nao walembi.
Wanawake wa Kipemba watamu.
Asikwambie mtu, wanawake wa Kipemba sisi watamu sana sana. Sisi tuna asali za mkarafuu tumewekewa na waume zetu sasa wa Kipemba. Sina la kukwambia, watamu kuliko asali, yani wamenogeshwa. Yani mimi mwanamume wa Kipemba simuachi ng'o. Shoga yangu utapiga kelele we mpaka, lakini simuachi.
Sawa. Bwana mama, mimi nakushukuru kwa muda wako. Watajie namba za simu kwa ajili ya mafunzo, zile shanga. Nafikiri tutakuja hapa tuzielezee tena, maana kama wanajisaulisha hivi vijana.
Shanga kusema kweli nazo, na mimi napewa oda. Mtu akitaka shanga, akitaka mnato, akitaka sildi, akitaka dawa za kubana. Manake kuna wanawake wako Maputo, shoga yangu, wanapiga kelele kwa firimbi zinalia fye fye fye. Isiwe hivyo. Mimi mnanipata kwa namba zangu za simu 0713 99 99 93, lakini sio wanaume. Mi huwa nashangaa, unajua Kasamali, yani unakuta lijanaume mizi janaume lizima anasema, oh, mambo vipi mambo. Yani mwanamume nakujua kabisa kama wewe una kasoro fulani, kwa sababu mwanamume wa kweli upigi simu mtu eti mtu uko mtandaoni unampigia simu kwa sababu katoa namba zake za simu. Sasa atapokea simu za watu wangapi? Mimi napokea simu za wateja. Sasa unakuta wakipiga simu wanapokea watoto wangu, akipiga ana baba, yani mdomo unakaa kama umeganda kama smaku, hawezi kuongea na mwanamume mwenzie, wanategemea wakute sauti yangu. Sasa wanakutana na minjemba huko, wanabaki halo, habari, nilikuwa nini wewe unababaika, anaanza kupewa mitusi, nini wewe mwanamume mzima fala nini. Unakuta mtu kwenye mtandao anauza biashara yake, wewe unapapatikia tu, acha ujinga wewe, anatukanwa, arudi tena. Jamani, watoto wangu wazuri wa kike mnaotaka bidhaa zangu, kwenye Instagram napatikana Mama Love Kungu, ile superwoman mwenyewe kabisa, OG wa viwango. Ila namba zangu za simu 0713 99 99 93. Ukitaka shanga, ukitaka singo, ukitaka sildi, kwa wewe ambaye huna sildi, mtoto wangu mzuri, nairudisha mwa, yani nzuri kabisa mpaka damu inatoka. Mimi hapa OG, mimi sio feki, nakwambia kweli.
Nimecheka kwa mpaka damu zinatoka ni mpya.
Mpya, yani sildi mpya, new sealed in yani anapata maumivu kuliko yale ya mara ya kwanza, na huyo mwanamume anashika adabu yake, anasema hapa nimekutana na kitu konki, moto fire.
Na maumivu anayasikia yale yale.
Alafu unakuwa mtamu baada ya hapo. Ni mtamu vipi mama yangu we? Mtu anapiga kelele, yani mwanamume akuachi ng'o. Ukishaka hiyo sildi yangu. Tena wengine wanaweka watu wazima hivyo. Pengine mume yuko nje huko, kama mimi hapa mume wangu ndo alivyokuwa nje nilimwekea. Alivyorudi alivonikuta, anajua mwenyewe huko ndani aliko. Shughuli anayo.
Kwa hiyo wachague wao tu. Kuwatuliza na wanaume kumbe wanalogwa kwenye mambo tu. So chawi.
Bwana, mwanamme humrogi kwa kusema yati, yani umemwendea kwa babu, sijui ukamroge hata siku moja. Unamroga kwa vitu vya chumbani, mdomo laini, mwanamke msafi, nyumba safi, wewe mwenyewe saa zote unanukia. Na usiwe na uwezo sana, lakini huo uwezo wa kawaida wa kujikosha papa. Yani kwa sababu gani? Kachumbari inatakiwa huko ndani. Uchachanduke, shanga nzuri. Wengine wanaume wapendi shanga, basi hata uwe na chupi nzuri. Mtoto wa kike hata chupi nzuri huna kweli ya kumvalia mumeo. Siku nyingine unatakiwa ukae hivi viwazi wazi. Kuna siku ya kukaa wazi na kuna siku ya kumvalia chupi. Sasa wewe kila siku umemvalia chupi rangi ile ile, anaona huyu vipi huyu? Yuko sawa, lakini unatakiwa ubadilishe hata nguo. Siku nyingine umevaa nguo hii, siku nyingine ile, siku nyingine umepigilia vitu, siku nyingine una skin tight, siku nyingine mwanamume anafanyiwa masaji kwa asali kwenye sehemu sehemu. Watoto wangu wazuri, habari ndio hizo.
Sawa. Niko na Kungu Love. Nafikiri next time labda ni ku promise hapa tutakuja kuzungumza, nitamwambia Kungu andae shanga, aina za shanga, aina ya hizo sealed na nini, kwa sababu tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunafahamu ndoa ziko nyingi sana, na tendo la ndoa ni ibada. Ukimaliza tu pale kufunga usiku, mpe vitu kama ulivyosema interview iliyopita, ili mumeo akifunga kesho yake asiwe na stress zozote zile. Kwa hiyo
Yani unajua Ramadhani bwana imeumbwa ni kitu cha pekee yake, na Mwenyezi Mungu ameipa Ramadhani utukufu wake. Ni mwaka mmoja inakuja mara moja tu. Kwa hiyo na ndoa kwenye Ramadhani ni raha.